Lumen TV, mwangaza maishani mwako.
Kwa jina naitwa Assistant Commissioner Mary Kipesha, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Kutokana na hili gonjwa tulilonalo hili la corona, kwa upande wa usalama barabarani tumejiandaa kadiri ya uwezo wetu kutokana na rasilimali tulionayo, rasilimali watu, lakini pia na rasilimali mali. Tumejiandaa kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa tunavyoambiwa na wataalamu. Kila askari amejitahidi kununua sanitizer, anatembea nayo mfukoni, lakini muda wote wanapokuwa kazini wanajitahidi kujipaka, lakini tumewapa maelekezo kwamba kule kuhoji walikokuwa wanahoji huko mwanzo kabla huu ugonjwa haujaja, ile ya kumkaribia mtu wakati unamhoji waachane nayo kabisa, kwa sababu ni hatari. Lakini pia wale watu wanaokuja na matatizo mbalimbali, hiki chumba cha mahojiano tunawaambia kabisa mtu akae meza upande wa pili na ukae upande wa pili, hakuna kusogeleana wakati wanahojiana. Lakini ndugu mtangazaji, kama ulivyoona hapo nje, kabla ya kuingia kituoni tumeweka ndoo ya maji na sabuni. Kila anayeingia ni lazima anawe mikono, na baada ya hapo ndo anaweza kuingia huko ndani. Lakini hatujawekea watu tu wanaoingia, tumejiwekea na sisi wenyewe askari. Tunapoingia kazini, ndio jambo la kwanza, utanawa mikono, unaingia ndani. Lakini kila unapoingia ndani unahakikisha kwamba umepangusa meza yako na hii sanitizer tunapangusa, unapangusa vitu vyote ambavyo viko ndani ambavyo unaenda kuvishika. Lakini pia wageni wetu wanaoingia, licha ya kwamba amenawa hapo nje, lakini akiingia ndani hatumruhusu kushika kitu chochote hapo ndani. Tunamsikiliza, tunamtekelezea haja yake anayohitaji, then anaondoka. Lakini pia tumefuatilia kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa watu hapa kituoni. Kama ulivyoona hapo nje, hakuna msongamano wa watu. Mtu anapoingia anahudumiwa kwa dakika chache, anatoka, anaondoka. Tunamruhusu mtu mwingine hivyo hivyo. Hatuweki msongamano maofisini wala hatuweki msongamano hapo nje. Tumejitahidi kwa kiwango tulichonacho, pia imepelekea mpaka tuende majumbani kwa askari, kila askari tumkague, je, tunavyoelekeza huku kazini ndo hivyo anavyotekeleza na nyumbani kwake na majirani zake. Kwa hiyo tumeona kila askari amenunua ndoo ya maji ameweka, kila anayeingia nyumbani kwake atanawa ndio ataingia ndani. Na vivyo hivyo watoto na yeye mwenyewe anavyorudi kutoka kazini, japo na sanitizer nayo mfukoni na anapaka kila wakati, lakini tumewasisitiza anapoingia nyumbani kwake pia ni lazima anawe kabla hajamgusa mtoto, kabla hajafanya jambo lolote. Lakini kama tunavyojua hakukosi watu ambao ni wabishi. Kuna watu ambao wanabisha, anajua kabisa kwamba hatutakiwi tubanane, lakini wanaposimamishwa huko njiani unakuta ameingiza mtu mwingine wamebananishwa. Lakini hiyo tumewaambia wananchi kwamba unapokuta mmebananishwa, toa taarifa kwa askari au toa kwa taarifa kwangu. Mimi nitawapigia askari waliopo kwenye hiyo njia waikamate hiyo gari. Na jana tumejitahidi, tumekamata magari kama matano ambayo yalikuwa yanatoka Moshi yanakuja Arusha. Wametupa taarifa na zile taarifa tukazifanyia kazi. Ni kweli tumewakamata, tumewaandikia faini, na wale watu waliokuwa wamezidi mle ndani tumewashusha. Wenyewe watafute usafiri wao, kwa sababu tumeshawaambia kabisa, jamani, wataalamu wanasema tusisongamane kwenye magari. Na sisi raia pia tulikubali hilo. Kwa nini hatunapinga? Hakuna mtu asiyetaka kuishi, kila mtu anataka kuishi. Na ndio maana tunasema wabishi tunawashusha, atajua mwenyewe. Ili mradi amepanda gari, amesimama, anajua kabisa gari imejaza, lakini na yeye anajiingiza humo. Mahali popote tunapomuona tunamshusha hapo hapo, atafute usafiri wake mwingine. Lakini pia wenye magari tunawaandikia faini. Kwa hiyo tunaona kwa kiwango kikubwa magari yanayotoka Namanga wameshaelewa, hawajazi kabisa, wanachukua Level City. Magari yanayotoka Karatu yanaingia Arusha, tunaona kabisa yanakaa vizuri. Bado wanaosumbua ni kidogo, ni watu wachache wasioelewa ambao anaona kabisa gari imejaa, lakini na yeye anang'ang'ania kae pale pale. Wakati tumeona hakuna uhaba wa magari kwa kipindi hiki, kwa sababu hayo hayo magari kama linaenda kwa wakati na linarudi kwa wakati, hukai sana kuliko ujiingize ujibane humo humo upate madhara. Kwa hiyo tumejitahidi kwa kiwango fulani kutoa elimu kwa askari wetu ambao wanafanya kazi barabarani, lakini pia tunaendelea kutoa elimu hata kwa wananchi tunaokutana nao, kwa sababu tunapopita barabarani tunakutana na makundi ya watu wa aina mbalimbali, watumiaji wa barabara wote tunajitahidi kuongea nao. Hata wenzetu hawa wanaoendesha pikipiki za miguu miwili, miguu mitatu, kwenye stendi zao, sehemu zote tumepita, tunawaelekeza kuweka ndoo ya maji na sabuni. Mteja wake anapofika pale ahakikishe kwamba amenawa mikono, amenawa vizuri, ndio anaenda kupanda kile chombo chake. Kwa hiyo stendi nyingi za hawa bodaboda tayari tumehakikisha kwamba wameweka ndoo za maji kwa ajili ya kujitahidi kujikinga. Hayo mengine yakija, basi tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie ili huu ugonjwa usifike huku kwetu. Na tunajitahidi kuwaambia na kuwaelekeza na kuambia zile data tunazozipata kwa nchi nyingine, jinsi watu wanavyokufa, tunawaambia, tunawaonyesha hizo picha ili nao tena waweke hofu rohoni kwao kwamba jamani, hiki kitu kipo, sio kwamba ni utani, na tujitahidi kujikinga ili ugonjwa huu usienee eneo la kwetu. Kama kuna mtu ataendeleza ukaidi, basi tutaendelea kuwatoza faini, tutafikia mpaka abiria wenyewe. Tukikukuta umeingia kwenye gari, tunajua kabisa wewe umejiweka kwenye position ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tutakuondoa na tutakulipisha faini. Lakini kwa sasa hivi bado hatujaanza kuwalipisha faini, lakini adhabu ya kukushusha mahali popote hiyo nayo wanaipata. Tunawashusha mahali popote tutakapomkamata amezidi kwenye gari, tunamshusha. Na yeye afili machungu, siku nyingine hawezi tena akarudi. Kuhusiana na haya magari ambayo yanabeba abiria lakini hawataki kutoa tiketi, pia ni kosa kubwa sana, kwa sababu tunajua tiketi ina manufaa yake, tiketi ina faida yake. Unaweza ukapata ajali, kwa bahati mbaya ajali ikitokea kule mahakamani lazima useme nilipanda gari fulani na tiketi yangu ni hii. Na hata kwenye malipo ya bima ni lazima pia uwe na tiketi kuthibitisha kwamba kweli wewe ulikuwa ni abiria wa ile gari. Lakini pia yapo mambo mengine kama kupoteza mzigo. Unaweza ukapoteza mzigo. Unapopoteza mzigo ni lazima wakati unaenda kudai kuthibitisha kwamba kweli wewe ulipanda ile gari, ni lazima uonyeshe ile tiketi. Bila kuonyesha tiketi huwezi ukasaidiwa. Sasa hawa wanaokaidi ni kosa, na wanakaidi kwa sababu wanajua hata likifanyika kosa lolote mtu asiwe na kielelezo chochote kwamba labda nilipanda gari gani au nimetoa hela kiasi gani. Na pia hao hao ndo wanaofanya makosa hata nauli, utakuta wanaongeza nauli wakati sehemu ile anapoenda ile nauli sio ile inayotakiwa. Kwa hiyo wote hawa ni wanafanya makosa, na ninatoa wito kwa raia wote, kwa wananchi wote wanaotumia magari yetu haya, Ice, Noah, Costa, basi la namna yoyote, gari yoyote ya abiria, hakikisha unapewa tiketi yako. Usipopewa tiketi yako, tupe taarifa. Taarifa tunazotaka ni gari inaenda ruti gani, imetoka wapi, inaelekea wapi, na muda huo iko wapi, na utuambie namba ya hiyo gari. Kwa hiyo unapoingia hakikisha unajua namba ya hiyo gari, ruti yake inaenda wapi, ili iwe rahisi kwetu kuikamata na kuipa haki yake, kwa sababu mtu asipotii sheria ina maana anataka alazimishwe kutii sheria, na usipotii sheria wewe ndio unakuwa ni mtumwa wa sheria. Kwa nini usitii sheria? Sheria zinawekwa kwa ajili yetu na tuzifuate ili tuhakikishe tunamtoa mtu salama eneo lake na kumfikisha salama maeneo anapoenda. Sasa usipotaka sasa kutii sheria, ina maana wewe unataka ulazimishwe ndio uhakikishe kwamba unaitii hiyo sheria. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wote Unapoona umedhulumiwa haki yako kwenye chombo cha usafiri, chombo cha namna yoyote, tunaomba utupe taarifa na tunafuatilia na mrejesho utaupata, kwa sababu kwa wengi wanaotupa taarifa tunazifanyia kazi na mrejesho wanaupata, na baadaye wanakuja kutushukuru, na tunaona kwamba hii pia imesaidia, kwa sababu kila tunapoweka vikao na wananchi tunatoa namba zetu za simu. Kwa hiyo mwananchi anapopata shida wakati wowote anatupigia simu na tuna respond kwa wakati. Wito tu kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri. Tunajua kwamba nyinyi ndio wadau wazuri wa jeshi la polisi. Tunajua kabisa nyinyi ndio mnaotusaidia usafiri. Ninatoa ombi kwa wote wamiliki wa vyombo vya moto wahakikishe kwamba abiria anapoingia kwenye gari kwa kipindi hiki wawe angalau na sabuni na maji yanayotiririka kwenye stendi zao, na wahakikishe kwamba makondakta au madereva wana sanitizer humo ndani, na kila wanapoingiza abiria na kuwatoa wahakikishe kwamba wanafuta na sanitizer vile viti, ili abiria mwingine anapokuja kukaa akute hakuna shida yoyote pale. Lakini pia wawasimamie hawa watendaji wao wa kazi kwenye hayo magari, wale wanaohudumia watu kwenye yale magari wahakikishe pia usalama wao kutokana na ili gonjwa la corona. Watu wote wafuate maelekezo tunayopewa na wataalamu wetu. Lakini pia sio safarini wala ni pamoja na nyumbani kwako unakotoka. Kama huna safari ya lazima, tunaomba utulie nyumbani. Uhakikishe kwamba uko pamoja na familia yako na unafuata taratibu zote zinazowekwa, tunazoelekezwa na wataalamu wetu. Huna sababu ya kwenda kuanza kubanana huko barabarani wakati safari yako sio ya muhimu, sio ya lazima. Kama safari yako sio ya lazima kwenda kutumia chombo cha moto, ni afadhali ubaki nyumbani ukiwa salama.
Lumen TV, mwangaza maishani mwako.